Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na brother kaka yetu mkongwe kabisa, namzungumzia Linex Sunday Mjeda, na hii ni mara ya kwanza kwangu mimi kupata nafasi ya kupiga naye story, lakini pia ni big shout out sana kwangu kwa sababu mkongwe kukupatia nafasi kuzungumza naye. Ukumbuke watu wengi sana wanamtafuta, lakini hajawahi kutoa hii nafasi. Leo tumepata nafasi, basi tutazungumza naye, tutajua nini hasa kinaendelea, nini kilipelekea yeye kufuta picha zote kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini pia kama unafuatilia vizuri, kuna namna, kuna ujumbe ameuandika mule ndani. Je, ule ujumbe una maana ipi? Niko naye hapa tutupige story. Mimi naitwa Lane, kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Habari yako?
Namtukuza Mungu. Habari yako?
Mimi namshukuru Mungu kabisa, ni mzima. Harakati za maisha zinasemaje?
Tunashukuru Mungu, we are keeping running, tunaendelea kupigana kwa njia nyingine ambayo watu sio lazima kila mtu aone mapigano yako. Yes.
Sasa moja kati ya ngoma yako ambayo naikumbuka na inaendelea kugonga kwenye masikio yangu. Mimi sio wa zamani sana, ni wa 2000 hapa, ila kuna zile ngoma ambazo bado zina bang, yani ukikaa unazisikia ni ile umekuwa kama kitabu kizuri, sijui kilichosheheni hadithi nzuri za mapenzi na nini na nini. Ile nyimbo ile inaimbwaje ile? Nikumbushe kidogo.
Moyo subira, kama ningeweza.
Kuzirudisha siku nyuma.
Yeah.
Hivi ile nyimbo ilikuwaje kuwaje? Ni kama kuna mahusiano fulani hivi ulipitia ukapigwa sana ndio maana ukaandika ile ngoma?
Ile ni part 2 ya wimbo wangu wa kwanza Mama Halima, kwa sababu ni wimbo wangu wa pili ule.
Oh, yeah.
Mama Halima, it was a true story, then nikaja ku conclude kule kwamba bwana 1 2 3. Yes.
Okay.
Yeah.
Kwa maana hii kama ningeweza ni part 2. Kumbe kwenye nyimbo pia tunaruhusiwa part 1 na part 2.
Yani siwezi kusema kwamba straight kwamba Moyo wa Subira ni part 2 ya Mama Halima, lakini kule nilikuja kuweka yani unajua ukisikia kwenye Mama Halima ninanung'unika as mtu ambaye nimepitia kitu kibaya kwenye mahusiano, umeelewa?
Umepitia kitu kwenye mahusiano, yes.
Lakini ukija huko kwenye Moyo wa Subira, na kuja ni kama tuseme ni kama muendelezo. Ndio maana nikasema nikakuona kama kitabu kizuri kilichosheheni hadithi nzuri za mapenzi, ukanifanya niamini siwezi kula kulala mpaka nikuone nikufunue ndio nipate usingizi. Umeelewa sijui ninachokwambia?
Sikujua furaha yangu ni wewe.
Kisa kujua furaha yangu ni wewe. Lakini sasa unakuta ni kisa kujua furaha yangu ni wewe. Maana yake tayari ni kitu ambacho hakipo kwenye maisha yako.
Oh yeah.
Yes.
Kwa maana tayari kishaondoka.
Kishaondoka, hakipo tena kwenye life yako. Kwa hiyo unakuwa kama umeenda mbele, umeenda extra.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Story ya tukianza kwenye Mama Halima tukija kwenye hii ambayo tulikuwa tunaizungumzia sasa hivi, kama ningeweza, ni life ambayo iliwahi kumtokea Linex Sunday Mjeda mwenyewe, ama ni kuna mtu ambaye iliwahi kumtokea Linex akaamua kupita nayo kutokana baada ya kuona mshikaji imempitia?
No, ile ilikuwa ni mimi ile.
Oh yeah?
Yeah.
What happened?
And siwezi kuongea kwa sababu tushatoka kwenye maisha, tuna maisha mengine, saizi mimi na mke na familia, kwa hiyo kuna vitu vya nyuma sometimes we
Oh yeah. Lakini ni kitu ambacho kinaishi kwenye masikio ya watu.
Yeah.
Yaani mimi mwenyewe bado inaishi, sijapitia kwenye maisha mabaya ya mahusiano.
Labda kwa kukukumbusha tu.
No.
Me, I was extra.
Oh yeah.
Wakati na start game yangu nilikuwa mbele ya muda.
Ulikuwa mbele ya muda, yes.
Kwa sababu kuna vitu nilikuwa naimba ambavyo hata sio maisha yangu nilikuwa naishi. Kwa mfano kama ile sijui Ifola, wimbo kama, unajua mimi na nyimbo nyingi zinazoishi. Wimbo kama Ifola nimeimba sijui mwanamke mjinga atavunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe, mwanaume mjinga.
Utavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Nikiwa kwenye wakati ambao sina mke, sina mtoto, sina dili yoyote.
Hujaoa. Na hujawahi kufikiria kama utakuwa kwenye ndoa.
Yes.
Oh yeah.
Kwa hiyo I was extra.
Okay.
Nilikuwa mbele ya muda, na ndio maana unakuta ule muziki haufi. Haufi kwa sababu nilifanya muziki ambao uko mbele ya muda.
Oh yeah.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Mimi natamani tufahamu kitu kimoja kwanza. Kwenye hiki ambacho kimetokea, what's happening? Umefuta picha zote kwenye account yako ya Instagram and we know nothing. Nini hasa kinaendelea? But you just posted hizi picha jana nahisi.
Yeah.
Umeanza. What happened?
Mambo ya kwanza upya. Kuanza upya ni kitu kizuri kwenye maisha.
How? How can we know how?
Like you are starting yani from the beginning, kwamba maybe you were there lakini unaamua kwamba ngoja nishuke au nimeshuka, ngoja nianze upya.
Okay. Okay.
Yeah, that's a life.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Kwenye hii Naomba niisome ili iwe faida ya yule ambaye pia anaisikiliza na kutazama hii interview sasa hivi.
Yes.
Kwa heshima na taadhima, kwa heshima vizazi nilivyovikuta kwenye muziki wangu, kizazi nilichoanza nacho muziki rasmi kama kazi mwaka 2010, bila kusahau vizazi vilivyokuja kwenye muziki mbele yangu. Asanteni kwa burudani, nimekuwa nikienjoy muziki wenu, narudi kwa wapenda muziki. I'm sure mnajua ndani yangu kuna kitu. Please subscribe my YouTube channel, pre-order platform zangu zote, show love zaidi ya mimi is coming soon. Bora kukubali anguko na uanze upya vita.
Yeah. Yes.
Hii kuna namna fulani kama umekubali Linex kuna wakati alipotea kwenye mziki, sasa hivi anataka kurudi upya.
Siwezi kukataa kwa sababu unajua watu wengi ukishakuwa labda ni mtu tu unajulikana, wanabeba anguko lako kikujulikana.
Okay. Oh yeah.
Hawabebi anguko as a businessman, always somebody is, umeelewa? Ehe. Kwa mfano, nikupe mfano, mimi nawajua watu ambao walikuwa kwenye mafanikio makubwa wakapoteza pesa. Sorry. Mama Ian she's calling me, my wife.
Wow. Wow.
Yeah.
Wifi anapiga bwana, alafu tuko katikati ya interview.
Baby, naomba nikupigie. Nafanya interview on time. Huyo Ian ametoka wapi tena? I'm sorry. Umeona? Mimi nawajua watu ambao walikuwa na wana biashara kubwa na maisha makubwa na mafanikio makubwa, wakaanguka, wakarudi.
Okay.
Wengine walirudi kwenye biashara zao zilizosababisha wakawa pale, wakarudi kwa kuanza upya.
Wakarudi tena kwa kuanza upya tena.
Yes, ila wengine wakaswitch biashara na wakarudi on top more than they was. Na wajua hao watu.
Okay.
Lakini hapo hapo na wajua watu ambao walikuwa na mafanikio makubwa wakapoteza. Kupoteza kuna namna nyingi.
Yeah.
Wakapoteza. Walivyopoteza wakashindwa kupokea anguko au wakashindwa kupokea kwamba tumepoteza au nimepoteza. Wakaanza labda vita upya.
Upya.
Walishindwa hivyo vitu.
Okay.
Wakajikuta wanaenda kwenye vitu vya kusababisha ukikutana naye hivi huwezi hata kumkumbuka saa nyingine. Yes, wakafanya vitu vya ovyo, wengine wakawa walevi kupindukia, wengine wakapitia vitu vibaya mpaka wakapoteana poteana kabisa. You understand?
Okay.
Kwa sasa nichague nini?
Inakuelewa.
Nichague huyu aliyepoteana poteana, aliyekataa kukubali anguko, au ni mchague huyu aliyeanguka akaanza upya biashara na akarudi kwenye nafasi yake au zaidi ya nafasi aliyokuwa nayo?
Okay.
Nichague nini?
Chagua kurudi tena upya kwenye ile ile biashara.
Okay, so what am I doing here?
Oh, and that's why Linex anataka kurudi rasmi. Na natamani nifahamu kitu, yani kwenye hilo hilo pia anguko.
Yeah.
Umekubali kama ulianguka na unataka urudi tena. I like that. Ila kuna baadhi ya watu wakipata anguko, wakitetereka tu kwa ndani ya miezi kadhaa wanashindwa kuwa wale ambao tuliwaona ama tumewaona wanaingia kwenye madawa na vitu vingine. Depression inakuwa kubwa, alafu mental health inakuwa shida zaidi. Yani
That's a bullshit bana. Mental health. Umefanya kitu gani? Ulishawahi kufanya kitu gani? Ulishawahi kuingiza pesa gani? You have 2 hit songs. Umefanya nyimbo moja mbili.
tunaona dada zetu kaka zetu sasa hivi ni wengi.
That's a very bullshit. Yaani ni ujinga wa hali ya juu katika vitu ambavyo ni vya, huwezi kuniambia una mental health. Umefanya nyimbo mbili.
Okay.
Hit song mbili. Uko kwenye mimi na I have umeniita mkongwe by the way. Yeah, I appreciate that.
Yeah.
Lakini mimi na watu kibao wamenitangulia kutoka kwenye game.
Yeah, that's yeah.
Mimi nimejulikana mwaka 2010. Even Diamond ametoka before mimi.
Kipindi hicho sisi tuko shule. Yeah.
Diamond, B9, kina Barnaba wote wametoka before mimi. Yes.
Na ukapata nafasi ya kufanya naye ngoma. I remember that.
Of course, wale wamejulikana 2008 na 7. Mimi nimejulikana 2009 mwishoni kabisa ndio wimbo wangu umetoka. Kwa rasmi kabisa naanza kufanya kazi ya muziki. Ilikuwa ni 2010. You understand? Sasa kwa hiyo means kwamba me have 15 years in this game. Niko na miaka 15 kwenye game, si ndio? I've been through a lot kwenye game kama game na lifestyle.
Kwa sababu kuna game na kuna maisha ya kawaida, si ndio? Sasa wewe kuniambia umerekodi mwaka jana wimbo wako ukahiti, wimbo mmoja labda. Leo nikakukuta unaniambia una post kwenye mtandao wa kijamii kwamba una depression na una mental health.
Una depression, una mental health.
It doesn't make sense. Umepata wapi?
Kwa maana
Ulifanya nini?
yupi anayetakiwa mental health?
Sisi tuna mavitu makubwa tushafanya yakasababisha hatukupata hela tulivyokuwa tuna deserve kufanya, kwa sababu ukiangalia idea kama ya wimbo kama Kigoma All Stars, that was my idea.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ilibidi ile biashara mimi nina share kubwa sana, yani na kitu kikubwa cha kupata.
Lakini hakuna basi.
Sikupata kile ambacho nilikuwa nastahili kwenye ile biashara.
Okay.
Yes, ndio. But it was my business, it was my idea.
Na umekaa umetulia
Yes, ila kuna watu walifaidika kupitia ile biashara.
kupitia ile biashara. Okay.
So means mimi pia sasa, mimi sasa basi mnikute Mirembe.
Uanze kupatwa na mental health.
Sasa mimi isiwe mental health, mimi mnikute Mirembe.
Tayari.
Kama yes, nilimsikia Moni anaongea kwamba kodi za nyumba na simu unajua watu wasichojua, ukiwa kwenye game una wimbo una hit kinoma noma, simu zinakuwa nyingi, mashabiki, marafiki, kama ni mtoto wa kiume, wadada, hivi na hivi, pressure inakuwa ni kubwa, you understand?
Tufunge na kamba. Pata wadada wengi sana. Oh yeah.
Sasa wimbo ukishuka, anakuja mtu mwingine anakuwa na wimbo unafanya vizuri, anapigiwa yeye, sio wewe. Ndio anaitwa kwenye mabata nini watoto wengi wanakuwa wamemiss tu kupanda juu ya meza na nini na nini.
No, ndio maana inapelekea depression.
Kwa sababu simu haziiti.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Tukitazama watu ambao wamekukuta, tunamtazama Nuhu Mziwanda ana depression, inafikia hatua mpaka anaenda na posti kwenye mitandao, oh, watu wanachukua nyota zangu na nini. Tukitazama wasanii wale ambao walipita, hatujapataka kuona msanii ana depression. Wale wa zamani labda tuone ni wale ambao waliingia kwenye madawa kutokana na zile starehe ambazo walikuwa wakizifanya, lakini hatujasikia kwamba fulani ana depression, fulani ana hivi. Wao ni kutokana na starehe zao ambazo walikuwa wamejiwekea hapo nyuma.
Na
Lakini hawa wa sasa hivi depression zimekuwa kubwa. Nini hasa shida yao?
samani yangu mimi kwanza ni naomba nikuombe samahani kwa kumention jina la mtu.
Okay.
Yes, kwenye interview yangu mimi, kwa sababu I don't mention anybody.
Okay. Haiwezi kurudia, haiwezi kurudia.
Yes, huwa si mention mtu yoyote.
Hamna shida. Sawa sawa.
Mara nyingi ngoja nikuibie siri moja. Ukikuta mimi na mention mtu, ujue na mention kwa shout out.
Okay.
Yeah.
Yeah, that's true.
Kwa mfano wewe unaniambia una depression sasa hivi. Una miaka 3 4 kwenye game.
Yeah, that's true.
Umemwangalia mtu kama Inspector Haroun, he's still fighting, he's still believing that he has something in a game.
Na naamini atafika sehemu fulani.
Ana kitu, ana hela yake bado ipo kwenye game.
Ni kweli.
Ni watu ambao wametuinspire sisi kufanya music.
Ni kweli.
Lakini still umeona ana spend, ana invest hela yake kwenye video kali, audio kali, audio ya producer mkubwa kama Tachi, anamlipa hela yake ili aweze kufanya. He still believe that he has money in this game.
Kwamba atarudi.
Wewe una miaka miwili, mmoja na nusu, mitatu kwenye game. Unakuja kuniambia kweli una depression.
Watu wamechukua hela zako.
Unakuja kuniambia sijui una nini. Does it make sense? Tuongee vitu vingine.
Inaumiza kichwa. Kwako kufanya kazi na wasanii wapya wengi wamejikita kwenye mziki wa singeli sasa hivi. Pengine Linex naye akiingia anaweza akatogea vionjo kidogo vya huko.
Singeli.
Yep.
No, my name is VOA.
Why?
I'm just a voice of Africa. And I know how to sing, so mimi najua kuimba.
Yeah, we know.
Nachojua mimi kwenye sanaa yangu au kwenye hii sanaa, me I know how to sing.
Okay.
Yes.
But tukitazama
Alafu mimi si I don't do trending music.
okay.
Yes.
You don't do that.
I don't do trending music.
And that's why hata vile ilivyotoka mapiano, you don't even have a time for it.
I didn't have it. I'm sorry.
Kwa sababu we hauna muda na trending.
I don't do trending music.
But trending sasa hivi ndio kila kitu inapeleka watu mjini. We need Linex kurudi kwenye nafasi fulani. So you can give us a
Mimi nina nafasi fulani ambayo haijawahi kufutika, my friend.
we know that? We know.
There is no, hakuna zaidi ya mimi. Who is doing, yani nani anafanya ambacho nakifanya mimi?
Nobody.
Nobody.
You just do it.
Yeah. That's why zaidi ya mimi EP is coming soon.
Wow.
Yeah.
So tunategemea zaidi ya mimi EP sasa hivi.
Yeah.
At what time inaweza ikatoka labda kwa makadirio ya kawaida? Pengine leo, kesho.
Ninaendelea kukaa na wadau wangu, tunaendelea kudiscuss, au nadhani kesho tutakuwa tuko location kwa ajili ya kushoot zaidi ya mimi sasa yenyewe.
Okay. Okay.
Nitakuwa na shoot na Traveler as you see, umemwona hapa.
Okay. Oh, yeah.
Yeah, he came to took money from me.
Really? Yaani unatoa hela zako na
And you saw it. Yes.
I'm investing my money.
Ngumu hiyo, ni ngumu hiyo. Unaona unatoa lakini unapiga tarudi kweli hiyo.
No, kwani sirudi?
Na una uhakika utarudi.
Naamini kazi yangu, yes.
Okay.
Yeah, kazi yangu naiamini. So pia na watu wa kwa shout out ambao nafanya nao vitu vyangu na wanakuwa upande wangu kama mwanangu Magari Mjini.
Oh yeah. Brother.
Yes. Mimi sio brother kwangu.
Brother anaga mimi kwangu ni brother, anaga mambo mengi.
Kwako wewe ni brother, yeah. Yeah, it been always good to me. Sio kwenye, unajua ambacho mimi namshukuru Mungu, mimi na watu pia wa kuzungumza nao vitu tofauti apart from music.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes.
Oh yeah.
Yani maisha ya kawaida, just a normal life.
Kawaida. Yeah, na hiyo ndio inavyotakiwa.
Yes, na ndio maana mimi naweza nikawa labda na nimepata hela, labda nimepata na 10 million labda kwenye account yangu, haina deal yote. Naweza nikaamua tu nimpigie manager wa magari pale mjini. Nikampigia, wewe mzee, inakuwaje? You good? Na kila fulani hapa hivi.
Tafutie gari.
Na kila fulani hapa, naomba nikileta hapo kizunguke zunguke, nisiwe nakosa hela ya kula nyumbani.
Okay. Okay.
Au nisikose maziwa ya Ian.
Okay. Maana hiyo inafanyikaga hiyo.
Nisikose Pampers.
Mimi nachojuaga ni kwenda tu pale brother bwana, angalau hata kama una 2000 3000 niachie.
Kwamba mimi nije nimwombe magari? Why?
Okay. Kumbe inatokeaga hiyo.
He's a businessman. Ni mtu ambaye nikija kumuomba hela, ujue tu yani lazima nitarudisha. Yes.
Okay.
Alafu mimi si mimi katika vitu sifanyagi, unajua, si msemi mtu mwingine ambaye anafanya hivyo vitu. Mimi siwezi kuwa chawa wa mtu yote.
Na okay.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Hapo nimekuelewa.
Mimi I'm just a hard worker.
Okay.
Yes, mimi ni mtu ambaye nimeshazoea kula kwa jasho. Kwa hiyo kuchukua chapaa kinyonge uongo. Kwa hiyo naweza kama nilivyokuambia, naweza nikawa labda na 10 million au na milioni 5, nikamwambia tu mzee, bwana bingwa master, na kitano hapa hivi kizunguke zunguke hapo nipate pate hela ya maziwa.
Ni ngumu.
Na muda wote nikikitaka nakuja na kinyangula kihela changu.
Unakipata. Sawa sawa. Brother, inabidi tukitoka hapa na sisi tuwekeze ndugu yangu. Hata 2000 2000 tu hamna shida kwa sababu haiwezekani. Linex akileta milioni 10 yake sisi tunaleta 2000.
Maisha yanaogopesha.
Tunajua tukija mwisho wa mwezi kwenye 2000 tunatoka na 5000. Yaani hiyo inawezekana.
Ndio maana unajua, ndio maana hata kwenye maanguko, kwenye kuanguka. Kuna mtu anaweza kukwambia ameanguka, lakini anguko lake hilo hilo ukamkuta bado anaweza kuendesha gari zuri.
Na ukajiuliza mbona kaanguka huyu?
Umeelewa? Akakaa sehemu nzuri, huyo ndo kaanguka.
Anakaa nyumba ya milioni 200.
Lakini hapo kaanguka mwenzako.
Na unajiuliza huyu jamaa anasema kaanguke inakuwaje? Mbona kama bado yuko kwenye level fulani?
Huyo ambaye anakwambia kaanguka ni kwa sababu apati ile alikuwa anapata hela wakati huo. Anapata hela ambayo ni standard, lakini sio standard ambayo kila mtu anayo kwenye life.
Ni kweli.
Kwa hiyo ndio maana pia bwana kushukuru bwana.
Okay.
Saa nyingine kushukuru ni jambo muhimu sana.
Okay.
Sio kumshukuru mwanadamu tu.
Mshukuru na Mungu.
Ukiona kwa maisha tulionao sasa hivi lazima umshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kile unachokipitia, lakini pia ni lazima ujifunze kushukuru watu ambao wanakaa au wanakuwa around kwenye maisha yako, kwenye in good way, in bad way, they just there, kwa sababu sio lazima wale watu wawepo.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo shukurani, lazima mtu uwe na shukrani.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ni kweli.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kushukuru watu wote ambao na support vitu vyangu. Leo nimekuja hapa, niko hapa, umekuta wapi? Ofisini kwa mjini Magari, si ndio?
Kuta hapo ofisini. Yeah.
Nimshukuru pia kwa sababu ni mshauri mzuri. Ukikaa naye mnaongea vitu ambavyo havihusiani kabisa na maisha yako ya sanaa labda au ni nini, sababu kuna saa it's boring, unakutana na mtu kila siku mnazungumzia mambo ya muziki, inachosha.
Inaumiza kichwa, unatamani utafute mtu mwingine wa kuzungumza naye vitu vingine.
Unatafuta utafute mtu anaweza kumwambia mwanangu we, tafuta eka 2 mwanangu hapa. Eka au kila eka hapa. Mimi mwanangu na shamba hapa. Nalima mpunga hapa.
Chukua hii na wewe lima hata matikiti.
Kila shamba langu hapa mimi nimekodisha hapa kwa 200,000 200.
Oh yeah, that.
Kwa nini wewe usikodishe hapa mwanangu? Ukaweka hela yako hapa 1 2 3.
Sasa nakuelewa.
Unaelewa ninachokwambia? Ukipata watu kama hao, hauwezi kuwa sawa na mtu ambaye kila siku anakupa stori za maisha yako ya vitu unavyovifanya kila siku kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunahitaji pia watu tofauti na kwenye maisha yetu ambao hawafanyi vitu ambavyo tunavifanya sisi.
Sawa sawa.
We need them. Mimi sio muuza magari, lakini kwa nini magari ni rafiki yangu?
Kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kukupa mawazo fulani.
Magari mjini. Kwa sababu anaweza akanitoa kwenye key. Au jiona ananiletea mchele hapo, jiona ameniletea hela.
Nimeona. Nataka tuzungumze na hili kidogo. Kwenye maisha yako ni kitu gani ambacho ulikifanya ukawa unakijutia sana kwenye maisha yako ya sanaa?
Kwenye maisha yangu ya sanaa, kitu ambacho nishai kukijutia.
Yes.
Maybe I need time. Ngoja, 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 ngoja.
Unaifikiria?
Yeah.
Okay. Natamani niipate hiyo. Nini hasa unakijutia kwenye maisha yako?
Maisha ya sanaa.
Yes, sana.
Sidhani kama na kitu nachojutia kwenye maisha yangu ya sanaa.
Oh yeah. Kuna ile mikasa uliwahi kupitia ukasema, nisingekuwa star nisingepitia huko, haijawahi kutokea kwako?
Mimi na shida moja, mimi nina roho ngumu sana.
Okay.
Yeah. Na roho ngumu afu na roho nzuri na najua. Yes.
Okay.
Yeah.
Yes, sio mtu wa kuringa, hilo hata mimi nalijua.
Yaani najua kwamba nina roho ngumu, ndio maana naweza nika accept mi situation zote yani kwenye life.
Oh yeah.
Yes, I can accept.
Sawa.
Lakini najua kwamba nina roho nzuri, I know that.
Oh yeah.
Yes, na ndio maana namshukuru Mungu hata na watu zaidi ya 10, 15. Hata 20 wanaweza kufika.
Wako kwenye backup ya.
No, yani wamepitia kwenye mikono yangu.
Okay.
Yes.
Sawa.
Mafanikio yao, shule zao, tukiacha watu wa kwenye familia, hata watoto wa kawaida ambao nimekutana nao. Na nashukuru Mungu kwamba na watu kupitia mikono yangu, kuna watu wanaweza kupata, wanaweza kumudu maisha yao.
Wamefika kwenye
Yes, so kwa hiyo nadhani hata kama kuna kitu ambacho labda nitakiwa kukijutia, maybe nilikiaccept.
sasa, ni jambo jema. Okay.
That's why I don't remember.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, nimeipenda.
Maybe nilikubali kwamba
Inatakiwa ukubali hata kama kinakuumiza, ukikubali tu bwana, hichi ndo nilishakipitia.
yeah. Maybe kilikuja, kuna kitu kilikuja, then nika accept kwamba oh, okay.
Hichi kimetakiwa kufika kwangu.
Hichi kimekuja, kimenifikia. Nikakipokea, nikadili nacho because it was mine.
Ni cha kwangu. Sawa sawa.
Sasa ndio maana naweza nikawa sina majuto yoyote wala sina kitu chochote ambacho nakijutia kwenye muziki, kwa sababu mimi ni bingwa kukubali chochote kinachokuja kwenye maisha yangu, kwa sababu I'm not special.
Sawa sawa.
Mimi sio mtu special. Walikuja watu hapa, walikuja manabii
Na wameishia kati. Wengine wameondoka, wamepotea.
wakasemwa.
Na majina yalikuwa mengi, wengine mpaka walipigwa.
Alikuja Yesu akapigwa, walikuja watu walikuwa tena wanajitangazia zao injili, wakaweka kwenye matanuri,
Itakuwa wewe ndugu yangu. Ya moto.
wengine wakaweka kwenye magereza, wengine wakawekwa sijui kwenye manini yana simba yana nini, na they was a good persons.
Maisha yako fair. Maisha yako fair.
Walikuwa wanaongea vitu vizuri, wamekuja kwa sababu ya kuambia watu habari njema.
Itakuwa wewe. Itakuwa wewe. Njema.
Yes, na walipingwa na walikutana na majaribu.
Sio mbaya.
Kwa hiyo this is a world, it's not a heaven.
Lazima upokee chochote kile kinachokuja.
Yes, hii ni dunia, hapa hatuko mbinguni.
Nimeipenda hiyo.
Kwa lolote linalokuja kwenye maisha yako, it's okay.
Ipokee. Ipokee.
Pokea.
Sawa.
Yeah, sema bwana it's okay. Kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa sababu ya kushukuru kwa yote. Chochote kinakuja kwenye maisha yako, you have to say thank you God.
Asante kwa
Usipofanya hivyo utakufuru Mungu.
sawa sawa.
Yeah.
Natamani tumalize na hili, maana naona kama kuna wengine pia wanasubiri interview na wewe.
Okay.
Ukitazama mziki pale alipotoka Linex tangu mwaka 2009 mwishoni, tuseme 2010, kwa sababu kule ndo mimi nilianza kusikia nyimbo zake nikawa naimba huko nacheza barabarani muda ambao naelekea shule.
Yeah.
Kipindi hicho niko shule ya msingi. Nini hasa kimebaki kwenye, yani kimebaki kama alama? Unasema mimi mziki umenitengezea hiki na hiki na hiki, na naamini bado mziki ninaudai, japokuwa kuna ma transmuters ambao walikuwa kila pesa za watu hapo mwanzo. Unaweza ukapeleka mziki afu mwisho wa siku unaweza ukakuta mziki ni wa milioni 200 ukaja ukapata milioni 20 hivyo.
Faida ni nyingi sana.
Oh yeah.
Yeah. Unajua mi nimekuwa nikifanya kazi na watu wengi, unajua kwanza na kukumbusha pia kwamba moja kati ya watu ambao wameshawahi kufanya matangazo makubwa au wanafanyaga matangazo makubwa na makampuni makubwa, mimi nipo.
Linux, yeah, okay.
Yes. Mimi nimefanya kazi na CRDB Bank, nimefanya kazi na NHC.
On that time.
No, CRDB mpaka juzi mimi ndo nimefanya mwaka jana nimefanya tangazo la Imbeju.
Okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
Mimi sio mwepesi sana kufuatilia fuatilia mambo ya mabenki kwa sababu sikagi hela kule. Hela zangu zinakaa kwenye simu tu.
That's a very big problem. Nimefanya kazi na CRDB, nimefanya kazi na NHC, nimefanya kazi na PPF.
Okay.
Nimefanya kazi na makampuni mengi, Mungu wangu.
Ni msanii ambaye hunaga skendo and that's why. Hii nao naipenda hiyo.
Sorry.
Nataka unifundishe. Inakuwaje mtu hauna, yani hauna skendo chafu kabisa on your life? You have you and you and you. Nobody knows about your life, about your dirty life, about anything. Yaani wewe ni wewe tu, mtu anajua mziki wa Linex huu hapa, lakini skendo zake kwamba Linex alitembea na nani na nani na nani, hamnaga hiyo. Natamani niipate hii kwako.
Inawezekana labda kuna watu nishakuwa na mahusiano nao,
Lakini sio public.
lakini it wasn't public.
Oh yeah, that's true.
Yes, even my wife, I have a very nice and beautiful wife.
Lakini hajawahi kukaa mitandaoni. Na anaweza akawa ni mtu wa mitandaoni lakini asijulikane kama ni mkeo.
Unaelewa? Hata sio mtu wa mtandaoni.
Jamani, naombe wangu wote ukweli, nyie mnashindwa kuniambia mke wa Linex.
Yeah.
Ufanyeni hivyo bwana. Nasubiri simu zenu.
Yeah. Nina familia lakini sija ni jinsi tu unajua, it's just a life, ni jinsi ya you choose how to live. Na kwa sababu life is you.
Okay. Yeah, ni kweli.
Yes.
Ni kweli.
Maisha yangu mimi hayawezi kuwa ya kwako wewe. Maisha yangu ni ya kwangu, ya kwako ni ya kwako.
Ni kweli.
Kwa kama nikichagua kwamba kila mtu ambaye mimi nakuwa na mahusiano naye lazima nije nimweke kwenye mtandao wangu wa kijamii.
Mweke mitandaoni inakuwa shida.
No, nikichagua hivyo inawezekana. Na simlaumu mtu ambaye anafanya hivyo, kwa sababu this is life.
No. Okay.
Kila mtu anachagua jinsi ya kuishi. Yes. Kwa hiyo kama kuna mtu anachagua kuishi kwamba bwana amekaa na mwanamke wiki ya pili, bwana huyu ndo this is my girlfriend bwana.
Sawa. Maana
Au awapigie simu, au akupigie simu akwambie bwana niko na mwanamke wangu, tuko sehemu tunapata dinner hapa, njoo tu shoot paparazzi ili kesho useme chap chap chap.
namtafuta, namtangaza mtandao.
Ni maisha yake, ndio jinsi ambavyo amechagua kuishi, na hutakiwi kumlaumu, hutakiwi kummind.
Yeah, hutakiwi kuumia na maisha yake. That's none of your business.
Si mtu amechagua jinsi ya kuishi. Una mind ya nini rafiki yangu?
Kweli.
That's a life, it's a lifestyle.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, nataka tumalizie na hiyo ya madistributors ambao walikuwa wanakula pesa za watu mwanzoni. Maana tumeona mpaka kina Billnass na nani, samahani nimemtaja tena mtu, lakini wao ndo walikuwa wakimentions watu ambao walikuwa wanakula pesa zao, mwisho wa siku mpaka BASATA imeingilia kati ili swala. Kwako haijai
Hiyo biashara bwana imeumiza watu wengi sana bwana. Sisi tumefanya kazi na watu wengi wamepata hela nyingi sana kwenye maisha yetu.
na wewe wameondoka na pesa ndefu sana kwa kutumia miziki yenu.
Yes. Na mpaka leo kuna watu bado wananufaika kupitia muziki yetu, kwa sababu bado unakuta una nyimbo ziko kwenye akaunti za watu nini nini nini. Yaani ili swala la mwanamuziki wa Tanzania kupata anachostahili kupata, government isipoingia katikati hapo.
Government inabidi iingilie.
Yes. Kwa sababu kuna saa sawa, tuna madistributor tunafanya kazi sawa. Lakini ukiangalia bado kuna shida.
Yeah.
Kwa mfano mimi nimeweza kufanya kazi na Ziki miaka kibao, kuna nafanya kazi na Ziki Media.
Na naona nyimbo zako nyingi ziko Zika.
Yes. Yes, but nita shift. Very soon I will shift.
Okay.
Exclusive na kupa nita shift.
Kwa sababu ya vitu ambavyo vinafanyika hapa kati.
Nita shift kwa sababu na maybe I don't know how I don't know how I can explain this, lakini kusipokuwa kuna mabadiliko kwenye biashara, kwa sababu sijui anafanya biashara na watu wengine kivipi, kwa sababu Ziki anafanya kazi na watu wengi, anafanya kazi na wasanii karibia Afrika nzima.
Oh yeah.
Yes, na bado niko nafanya nao kazi, ila kuna vitu visiporekebishika nita switch.
Oh yeah.
Yeah.
Na uko tayari kwenye
Yeah, nita switch. Siku hizi you can do it. Unaweza kufanya mwenyewe tu vitu. Inashindikana kusubmit wimbo.
shindikani
Kwa sababu ukiangalia kazi ya madistributor wengi wa kibongo bongo ni kusubmit tu wimbo.
kwenye mtandao huko basi, Boomplay huko basi.
Kwamba basi. Hasa hiyo ni kazi gani? Si unamwajiri hata meneja unampa kazi pale, anachukua simu yake 15 kila mapato yakipatikana. Kwa heri.